Na mtazamaji, na kutokana na hatua hiyo ya rais ya kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri, wananchi mjini Kakamega wametoa hisia za kumpongeza Rais William Ruto kwa kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri. Wakizungumza muda mfupi baada ya rais kulivunja baraza la mawaziri, wananchi hao wakiongozwa na Shiroke Sile Shilenje wamesema kuwa sasa kile kinachotazamiwa ni kuona baraza ambalo lina sura ya taifa zima. Wamesema kuwa Wakenya walikuwa wamechoshwa na baadhi ya mawaziri katika baraza ambao wamekuwa na tabia ya kiufisadi. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega.
Na wale ambao wameiba mali ya umma hata kufika kwa county government, tunataka tuone wanaajibika. Hiyo mali inashikwa, wao watu wanarudisha mali ya serikali, kwa sababu Kenya sisi hatutaki ukabila. Kenya sisi hatutaki ufisadi. Tunataka president ufanye kazi vile umefanya hivyo. Tunakushukuru kama watu mkoa wa Magharibi, umefanya mzuri kuvunja ile cabinet lako hilo, chagua watu wazuri. Sisi tunataka president akichukua cabinet lake mpya abalance Kenya yote, achukue kwa sawasawa na aangalie watu ambao they are corrupt free. Hatutaki kuchukua rafiki yake ama mtu ambaye ameshurutishwa na community amchukue. Achukue mtu ambaye anaona anaweza fanya kazi na sana. Kitu ambacho tunataka kabisa, hatutaki ufisadi Kenya. Aziangalie wafisadi. President chakua cabinet mpya ambayo sio ya wafisadi. Tunajua cabinet Prime Minister Musalia Mudavadi yeye si mfisadi, ndio maana umemwacha. Akushauri mzuri, mchague watu sawasawa, watu ambao hawatakula pesa ya umma vile wamekuwa wakikula.
Shukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, hata alichukua muda mingi, angelikuwa amefunja baraza la mawaziri zamani, lakini kitu tumeshukuru, umewacha Prime Minister Wycliffe Musalia na deputy wako, lakini sisi wa Kenya tunajua uko na sisi, ila baraza utachukua watu ambao wako na maono, wale watakusaidia serikali na serikali yetu sisi hatutaki ikuwa kama Rwanda, kama Uganda. Tumejua Mheshimiwa William Ruto, serikali yetu ile unaunda ya mawaziri itakuwa sawa. Hatutaki watu wafisadi katika hiyo baraza la mawaziri.
His Excellency hata amechelewa sana kufuta hawa watu kwa sababu watu wengi walikuwa wanaropoka, wanaongea mengi, wanasahau kazi, wengine wako corrupted. Na kumrutia shukrani sana, nikiomba hapa Kakamega County atupatie bendera moja, na sisi watu wa Lurambi, watu wa Kakamega tushukuru kwa yale atakuwa ametufanyia.